Ndio.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mimi mniamini.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna
Nyumbani kwa Baba yangu kunayo makao mengi, kama si kweli hayako makao ningeliwaambia.
makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Anasema tena, ninatoka katikati yenu, ninakwenda kuandalia makao.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Akatamka tena, ninakwenda kuandalia makao, lakini ili neno langu litimie, kuwapo kwenu niwepo pale. Anasema nikienda kuandalia makao, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo hapo.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nisikie makofi ya kutosha kwa mfalme wa wafalme, Yesu Kristo aliye hai, mwenye mamlaka yote, mwenye uwezo wote, mwenye utakatifu wote, mwenye nguvu yote. Ametamka, hakuna awezaye kuzuia. Resikayama. Haleluya, haleluya. Kuna mambo yakishatamkwa kwa ajili yako, hakuna awezaye kuyaondoa. Akasema nakwenda kuandalia makao, pale nilipo mimi nanyi mwepo. Mimi natamani mtu mmoja ampigie Yesu makofi ya kutosha. Tutamalizia somo hili wiki ijayo. Nitaka sasa tuanze kutazama anapokwenda kutuchukua, anaporudi kutuchukua, ili kukamilisha alipo yeye, sisi nasi tuwepo. Huyu Yesu aliyoko hapa sahihi na yule atakayekuwa pamoja nasi saa ile, tunakwendaje baada ya ukamilifu wa makao? Nilitaka tujifunze, lakini najua kwa sababu ya muda, wiki kesho tutaanza hapo. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Nataka umpige Yesu makofi. Ni kweli tuko nyakati za mwisho na kanisa liko kwenye mateso, ziko ndoa ziko kwenye mateso, wapo watumishi wako kwenye mateso, ziko familia ziko kwenye mateso, wapo wamchao Bwana wako kwenye mateso, kwa sababu unabii ulitokea ukatimia kwamba nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia. Hatuwezi kukataa matamko aliyotamka Yesu. Hivyo kuna watu wamedharikishwa na kuchukiwa sana na dunia, biashara zao zimeharibiwa na watu wa dunia, heshima zao zimeharibiwa na watu wa dunia, makanisa yao yameharibiwa na watu wa dunia. Lakini nataka nikwambie, Yesu alishasema ulipo yeye yupo, hakuna atakayezuia tamko hilo. Rekota ya Masia. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Bwana yuko upande wetu. Ni wewe kuchochea hali ya kumtaka Bwana. Unaposikia taarifa na habari za Bwana, usizidharau, zipokee, zikutie nguvu kwa saa ijayo. Maana unayoyaona leo, hatua chache zijazo utayaona mambo ya ajabu mno. Kwa hiyo usipojitia nguvu, ukitembea kwenye uzoefu wa ulokole wa kikanisa, itakusumbua mno, kwa sababu wakati uzoefu wa kuzimu, wakati uzoefu wa mapepo, wakati nguvu ya shetani anaendelea kuincrease power ya giza, wao usipotembea na power ya Mungu, ile power ya giza itakumeza. Ndio maana kuna watu wanafundisha uzembe. Nilikuwa natamani nimfaye mtu mmoja mtumishi, jana juzi akawa ametoa klipu akisema wanandoa wamepitia ndoa za taabu, wachungaji wameendelea kuwafunga wakiwazuia wabaki kwenye ndoa. Lakini naomba wachungaji mtazame vifungo hivyo, maana mnawaachia watu wanateseka, watu wanakufa. Ni mtumishi mkubwa tena mwenye viewers wengi. Nikatafuta namba nimpige gongo, nimwambie hatuendani na mazingira wala hatuigeuzi Biblia kwa sababu ya mazingira tunayoishi, ila mazingira yatageuzwa, maana wanaopindua ulimwengu na sai wamefika kwetu. Ni lazima tugeuze ulimwengu, sio ulimwengu ugeuze neno la Mungu. Hii ndio imetokea shida, na watu wengi wanawapokea wa uongo kwa sababu wanasahau kupokea neema ya mambo yao. Hebu nyoosha mikono pale ulipo.
Lilia nafsi yako, mwambie Yesu, sitaki kingine leo.
Usinipite hapo
Kwenye ibada hii ulipo nataka niwepo.
use, usinipite Bwana, usinipite
Sekatayama rekotayamasialata katika jina la Yesu. Yes, risiketaya resaya mandrama rekototoyababosia eshamanataya rekatayama remememesetete.
unapogusa wengine, nami usinipite Bwana, usinipite unapogusa
Haleluya! Mwambie Yesu, usinipite. Nimeteseka maana hukuwepo nilipo.
nami
Watesi walipotazama hawakukuona nilipo, waliyatesa maisha yangu, lakini leo nimegundua mahali ulipo ninapokuwepo
chako cha rehema nakitazama,
Haleluya.
hakuna pale utanigusa.
magoti napiga hapo, nisamehe usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, na mimi usinipite,
Oh, haleluya. Unapogusa wengine,
usinipite,
usinipite Bwana,
usinipite unapogusa wengine,
unapogusa wengine, nami
nami usinipite Bwana,
usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
sina cha kutegemea ila wewe tu, uso wangu uko kwako na kutumaini, sina mwingine zaidi yako ila wewe tu, jicho langu la kutazama msalaba.
Oh, haleluya. Oh, utukufu na heshima ni kwako Baba.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, na mimi usinipite,
Usinipite Bwana,